Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mimi Marioo mshikaji wangu tangu anatoa yale madaku gumu nini, ni mtu ambaye nimekuwa nikimsupport na yeye ananisupport. Kwa hiyo mimi kufika hapa pia ni moja ya kitu ambacho nataka niangalie show zake kwa sababu ni msanii mkali sana.
Yeah.
Yeah.
Kitu gani cha special zaidi ambacho unatamani ukione kwenye show ya leo?
Of course Marioo siku zote anaua, kwa hiyo cha special labda more creativity. Kwa hiyo mimi nasubiri hicho tu. Anafanyaga vizuri siku zote. Yeah.
DULVANI, hongera sana. Umekuwa mchekeshaji ambao ume maintain status yako kwa muda sana, lakini pia unapiga show zako, na hapa kati uliandaa show yako ilikuwepo Tabata, na kwa kweli mambo yalikuwa amazing. Lakini mimi natamani kujua kuhusu ukaribu wako wewe na NANA DOLLZ. Maswala yanakuwa mengi sana mitandaoni DULVANI. Watu wanasema mbona kama Dully anataka kutuficha, mbona anataka kuongea ukweli, kama penzi limefikia pale kwa nini asiseme? Tunaona utani kidesign kama unavuka mipaka. Ni ukweli kwamba DULVANI na NANA DOLLZ ni wapenzi?
Dolls mimi sijamjua bado. Ni nani?
Hujamjua Nana?
Nana umjui?
Kweli Dully?
Nani?
NANA DOLLZ.
Simjui.
Juzi tu umemposti anasema, unasema kwamba kuna mdada anakuomba umuinvite.
Yule ndo anaitwa Nana kumbe?
Wewe unamjua kwa jina gani?
Mimi namuonaga, tunaona kama mtu ambaye anaigiza igiza sijui, lakini jina yake ni kwa silijui. Yeah.
Lakini vipi ukaribu wako wewe na yeye uko vipi?
Ndio hivyo, msanii tunamuonaona, kwa hiyo tunaonana onana basi.
Baada ya wewe kumposti tu akaonekana na msanii mpya wa WCB. Watu wakahisi labda kuna kidesign umempa pesi mdogo wako.
Huyo msanii mwenyewe ajiangalie. Huyo msanii naye ajiangalie kwa sababu wadada mjini hawa bana, akishakuona unakuja vizuri basi wanataka wakuvamie vamie. Kwa hiyo labda na yeye ni moja ya mtu ambaye anavamia watu.
Okay. Kwa sasa kwenye stand up comedy hatukuoni, lakini natamani kujua your favorite kwenye upande wa stand up comedy kwa Tanzania ni nani?
Sijajua wanaofanya stand up comedy, labda unitajie afu mimi nitakwambia yupi ni yupi.
Kuna kama Joe Master, kuna akina Ndaro, kuna akina nani jamani? Kuna akina Tex Dula, kuna akina Leonardo. Kwa upande wako nani ambaye ni favorite?
Na nani?
Kuna Kipotoshi pia.
Labda nani huyo Dula, TX Dula, TX Dula na anachekesha.
TX Dula.
Kipotoshi naye noma. Kuna jamaa mmoja naye yule wa Eliud, sijui anaitwa Eliud, naye sana stand up comedy. Eliud naye mbaya sana.
Okay, lakini nowadays tumeona kama umekuwa na ukimya hivi Dully. Una ukimya, yani vile vitu vyako ambavyo watu wamezoea kwenye page yako kidesign kama hawavioni. Nini shida?
Shida kiukweli 2023 hapa mwishoni ulikuwa ni mwaka mgumu sana kwangu. Kuna vitu vingi sana vilikuwa vimenitokea. Kwa hiyo hata speed ya kushoot ya kufanya kazi ikawa imepungua. Yaani vitu vingi sana. Kwa hiyo sitaki kuvizungumzia leo, ila ipo siku nitavizungumzia, lakini ilikuwa ni noma.
Okay, licha ya ukimya wako kuna baadhi ya maneno ambayo yananukuliwa mitandaoni kwamba baadhi ya comedian wanamtupia DULVANI. Wengine wanakuita mtoto mdogo, wengine wanasema sijui huna maisha, unaishi kwenu, huna gari. Dully, jaribu kushare na mashabiki zako haya maneno unayapokeaje na upi ukweli katika hayo mambo?
Sio vibaya shabiki yote kuongea chochote kuhusiana na mimi, na mimi nachukua comments zote za mashabiki zangu ambao wanasongea. Yaani zote nazipokea, hata kama nzuri kama mbaya, mimi zote naziona sawa. Ila mtu anayesema sina nakaa kwetu. Mimi nakaa na mama.
Lakini ni comedian wenzio wanakutupia madongo kwamba huna gari, sijui siku hizi umedorora.
Mimi nakaa na mama yangu, na pale napokaa ni mimi mwenyewe ndo nalipa kodi. Sijanaelewa, naishi na mama yangu. Yaani unapomuona hata Diamond mama yake saa zote yuko pale nyumbani, unaweza ukasema Diamond yeye anaishi kwao. Kama mtu mama yako hayupo da ama hayupo, shukuru Mungu tu. Ila sisi ambao wazazi wetu tupo, wengine wazazi wetu wanatuona kama mayai, yani wanataka muda wote watuone. Sasa nimwache mama nikaishi mwenyewe afu napata nini? Kwa hiyo mimi naishi kweli na mama yangu, lakini kuhusu gari mimi siwezi kukosa gari mzee. Yaani hata iweje. Na ukiniona nimiliki gari ama natembelea gari, basi hiyo gari sio ya kawaida.
Okay.
Yaani bora nipande Uber, nipande Bolt, lakini ukiniona ninaendesha gari, ujue ni gari yangu na gari kubwa. Mimi nimekuja na Benz yangu.
Okay.
Utaniambiaje sina gari?
Plani ya kuoa mwaka huu 2024 ipo?
Inshallah.
Okay, mwaka 2023 tunajua upo una ukaribu na Diamond Platnumz. Kitu gani ambacho kimekusurprise zaidi kwa Diamond mwaka 2023?
Ambaye kasha surprise sana nyuma. Yaani hata sasa hivi akifanya tunaona kawaida yake. Kwa hiyo yani ni mtu wa kufanya vitu vizuri, yani ni mtu wa kufanya vitu tu. Kwa hiyo yani hana tena surprise, ila ni anafanya, yani anafanya wonders. That's it.
Hivi kuhusiana na Diamond na Zuchu, unajua upo karibu sana na Diamond. Mapenzi yao Diamond na Zuchu, kwako wewe uga unapa asilimia ngapi?
Asilimia za nini za mapenzi yao? Hao mapenzi yao huwezi kuyapa asilimia. Mimi siwezi kuyapa asilimia.
Watu wanatamani kujua kati ya penzi la Marioo na penzi la Marioo na Paula na Diamond Platnumz na Zuchu kwa upande wa DULVANI, ipi ni favorite kwa upande wako?
Sasa wewe ugombanishi. Mimi wote washikaji zangu, wote washikaji zangu na wote mimi naona mapenzi yao ni noma.
Okay. Okay. Kuna watu wanasema Nana alitolewa na ALIKIBA, ni kweli?
Kwenye nini? Nana
NANA DOLLZ kwamba alitolewa na ALIKIBA.
kwenye nini alitolewa?
Na kwenye upande labda watu kumjua kwa sababu walikuwa kama wamjui baada ya kufanya ngoma ile alofanya, sijui inaitwaje ile Utu, ndio akaonekana kila mmoja akamjua.
Labda ningeiona hiyo ngoma mimi ndo ningetoa comment kwa sababu sijaiona hiyo ngoma wala sijaisikia.
Hujaiona Utu?
Kwa hiyo siwezi kusema chochote.
Dully, tupo 2024. Tunajua kabisa kwenye maisha huwaga tunasahau yale ambayo yamepita. Una nini cha kumwambia NANA DOLLZ 2024 hii kwenye kazi zake?
Aache tu shobo yani. Aache kunishobokea.
Aje show.
Sitaki shobo naye.
Okay.
Hivyo tu.
Okay. Ujumbe wote kwa wasanii wa Bongo Flava.
Na wapenda wapendane kwa sababu wanachokifanya ni kitu kimoja, wapendane tu kwa sababu hakuna maisha bila kupendana.
Okay. Kwa upande wa comedian wenzio.
Au masnitch mimi sitaki kuwazungumzia.
Hivi kwenye wallpaper ya simu yako umemweka nani?
Lakini pia uwaga
Nimejeka mimi.
Unaweza kutushow?
Hapana, nimejeka mwenyewe.
Unaweza kutushow?
Hapana, siku nyingine.
Okay. Hebu wape ma ex tumalize interview. Ujumbe wako kwa ma ex wako 2024.
Nina hela.
Asante sana. NANA DOLLZ kwamba alitolewa na ALIKIBA.
Kwenye nini alitolewa?
Na kwenye upande labda watu kumjua kwa sababu walikuwa kama wamjui baada ya kufanya ngoma ile alofanya, sijui inaitwaje ile Utu, ndio akaonekana kila mmoja akamjua.
Labda ningeiona hiyo ngoma mimi ndo ningetoa comment kwa sababu sijaiona hiyo ngoma wala sijaisikia.
Hujaiona Utu?
Kwa hiyo siwezi kusema chochote.
Dully, tupo 2024. Tunajua kabisa kwenye maisha huwaga tunasahau yale ambayo yamepita. Una nini cha kumwambia NANA DOLLZ 2024 hii kwenye kazi zake?
Aache tu shobo yani. Aache kunishobokea.
Aje show.
Sitaki shobo naye.
Okay.
Hivyo tu.
Okay. Ujumbe wote kwa wasanii wa Bongo Flava.
Na wapenda wapendane kwa sababu wanachokifanya ni kitu kimoja, wapendane tu kwa sababu hakuna maisha bila kupendana.
Okay. Kwa upande wa comedian wenzio.
Au masnitch mimi sitaki kuwazungumzia.
Hivi kwenye wallpaper ya simu yako umemweka nani?
Lakini pia uwaga
Nimejeka mimi.
Unaweza kutushow?
Hapana, nimejeka mwenyewe.
Unaweza kutushow?
Hapana, siku nyingine.
Okay. Hebu wape ma ex tumalize interview. Ujumbe wako kwa ma ex wako 2024.
Nina hela.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.